Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Habari mpenzi mtazamaji wa Advance TV, karibu katika kipindi chetu cha kikao cha nidhamu, ukiwa na mimi mtangazaji wako Imelda. Karibu. Mimi nitoe pongezi sana kwa walimu ambao wanafundisha chekechea, kwa sababu ni kazi ngumu sana kuja kuwatoa wale watoto, maana ni vigumu. Inahitaji uwe na akili, utumie akili kutuliza akili, umjue kumchukua mtoto nimweke upande huu ili akae sawa. Lakini pia kiujumla, jambo ambalo nilikuwa nahitaji kuongelea sana ni kuhusu ulaji wa watoto shuleni. Kwa sababu moja ama nyingine, kuna wakati mwingine sisi wazazi tunapata changamoto. Kivipi? Ipo hivi, ada ninalipa kila mwezi au kila mwaka, haijalishi, lakini hela ya chakula ipo tofauti na ada. Hela ya chakula nampa kila siku iendayo kwa Mungu, lazima aje na hela ya chakula. Lakini sasa cha kushangaza, mtoto anapokuwa anatoka shule anakuja akikuta chakula, yani atakula kama vile ni mtu toka asubuhi ya jala, yali ya kwamba hela ya chakula shuleni wanakula. Mjaribuni kuangalia kwenye chakula cha shule, wapeni chakula kinachotosha ili wale washibe, wapate kujenga akili. Unaweza kuwa unampeleka mtoto shule, anakaa shule, unalipa ada, lakini kutokana na mazingira ya kupata chakula yanamsababishia awe na mawazo tofauti na kile ambacho anahitaji kufikiria kwamba nisome hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Jaribuni kuliangalia hiyo wazazi wenzangu, walimu wangu ambao mnawalea watoto wetu. Hebu angalieni hilo, je, lipo sawa? Mimi nilichokuwa nakiomba, jaribuni kuweni makini muangalie kuhusu chakula, maana ile ni hela ambayo ipo tofauti na ada, na ada yenu mnapata kwa wakati, sio kwamba mpati kwa wakati, mnapata kwa wakati. Lakini nashangaa mtoto anakuja anatoka shule anafakamia chakula kama vile ni mtu toka asubuhi hajala, yani mpaka unamuuliza kwani wewe shuleni hujala? Nimekula. Jaribuni kubadilisha, yani tuseme jaribuni kuangalia, yani muangalia watoto kuhusu chakula. Nadhani hapo nimeongea kiutu uzima zaidi. Naombeni tuelewane walimu wangu. Sawa.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.